Kesho si mnaifahamu? Kesho si mnaifahamu watu wa Mungu? Manake kesho yako imebeba nini? Kwa shetani anachopambana nacho ni kuua imani na kuua kesho yako. Sasa nachotamani tuombe Mungu atuokoe katika nyakati ngumu za kujaribiwa, nyakati ngumu za masumbuko, nyakati ngumu tunazozipitia ambazo zimekusudia kuua imani na zinataka kuua na kesho. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Sasa kwa dakika chache ukisoma huu mfano wa Petro, Biblia inasema Yesu anamwambia Simoni, Simoni, shetani ametaka kuwapepeta ninyi kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe Simoni, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Utakapoongoka. Sasa nataka udaka anasema Simoni, nimekuombea imani yako isitindike. Maana nyakati ngumu huwa zinakusudia kufanya imani ipungue, kufanya mtu asiwe na imani tena. Haleluya. Na uhakika kwenye nyakati ngumu mlizozipitia kuna watu ambao wamefuta mpaka maombi waliowahi kuyaomba. Sasa kama Mungu yupo si angetuokoa? Na ndio maana hata sasa hivi hapa tukisema tuombe, tulipokuwa tunaomba hapo namuona mtu yuko tu. Kwa nini? Simlaumu, imani imetindika. Sasa kutindika huku ni kama imani vile imepungua au imeshuka au imepotea. Kilichopoteza imani ni nyakati magumu. Si kila anayepita kwenye magumu imani inabaki pale pale. Si kila anayepita kwenye majaribu ana uwezo wa kulinda imani. Kuna watu ambao kwenye magumu wanapoteza imani. Kuna watu kwenye magumu ndio wanapoteza tumaini. Na shetani ndio anachotafuta, anachowinda shetani ni Wakristo, imani yao zitindike, imani yao kwa Yesu ifutike, wabaki watupa wapige vizuri. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Kwenye hiyo Yesu anamwambia, nimekuombea Petro, imani yako isitindike. Nimekuombea. Yesu kamuita Petro mara mbili. Simoni, Simoni, nimekuombea. Sasa mimi nilikuwa natafakari mistari najiuliza, Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Kwa nini anamuita Petro peke yake? Ana wanafunzi 12. Lakini amekazana tu kwa Petro, Petro, Simon, Simon. Maana kawaangalia wanafunzi wake wote. Kamcheki Petro. Huyu kwenye magumu, huyu sio wa kumwamini huyu. Yesu ana wanafunzi 12. Sasa angalia, mimi ninachojiuliza, kwa nini aseme nyinyi wanafunzi nimewaombea imani yenu isitindike? Amekaza tu Petro, Simoni, Simoni. Maana kamewaangalia wanafunzi, kamwangalia Yohana, amegundua huyu angalau ana nafuu. Kamwangalia Mathayo, sasa huyu kidogo nafuu, ila huyu Simon, huyu yakimkuta magumu huyu. Waswahili wa Tanzania wanasema hatoboi, havuki huyu, atafia hapo, atanikana. Sasa Simon, nimekuombea imani yako isitindike. Utakapoongoka, utakapopona, utakapookolewa, utakapovuka hivyo vikwazo, imarisha ndugu zako. Maanake nyuma ya Petro kuna watu wanategemea imani ya Petro. Imani ya Petro ikizama na wenyewe wanazama. Nimekuombea. Haleluya. Soma Biblia. Biblia inasema hivi. Petro anamwambia Yesu, we Yesu, mimi labda una mashaka na wengine. Mimi nikitakiwa kwenda kufa kwa ajili yako, niko tayari Baba, nakufa. Niko tayari Jehova. Yaani mimi, uwe na mashaka na wengine, mimi mwamba. Hata kibidi kufa na kufa. Yaani hata kibidi kwenda gerezani Baba, naenda na wewe. Yesu anamwambia, Petro, wewe leo hii sio kesho, leo usiku huu wewe jogoa kabla hajawika mara tatu ushanikataa. Usimwamini mtu. Kuna watu wako tayari kusema tuko pamoja, tuko pamoja kwenye raha. Matatizo yakija watafute, huwaoni. Unapiga simu hawapokei.
Ukipiga mara tatu mara nne wanazima, unaachia, unasema namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Na kati huku mwanzo sasa tuko pamoja na wewe, tuko kwenye nyakati ngumu, tuko pamoja. Hizo ni nyakati za raha. Zikija nyakati ngumu watu wanakukimbia. Ukipata matatizo na wale uliodhani ni marafiki ndio utajua rangi zao. Haleluya. Ndio maana rafiki mzuri anapimwa wakati unapita kwenye matatizo, sio kwenye raha. Wakati huna chakula, huna mavazi, umeishiwa kila kitu, ndio huyo ndio rafiki. Haleluya.